Enda huko huna maana pesa mbili.
Usiye na maana wewe Kamange. Wenye maana wewe hawakubali kuolewa mie.
Mama walichefua.
Dakika. Ehe. Afadhali Safia kumkuja. Leo nataka ujiandae mie na wewe na hao washuhudiao tukatembelea utalii wa ndani ya visiwa vyetu vya Pemba. Ule waje wakitembelea wageni kule kwanza hatujue sie. Sasa nataka tuondoke hapa, ukishajiandaa wenzetu moja kwa moja mpaka kwenye msitu wa asili wa Ngezi. Mule tukifika muna maziwa ya asili, mule kuna mito ya asili, mule kuna ndege adimu, mule kuna ngombe waitwa ngombe tumbili, hawaujua? Haya ni ngombe tumbili mnaujua? Waheshimiwa, ngombe tumbili mnaujua? Basi kule wakati ngombe kofi. Tukitoka pale wenyewe tuanze moja kwa moja mpaka Rasi Mkubu. Kule kwa kuna kisiwa cha Zama, kwa na mji kule wa Zama. Tukaujue ni mji gani? Mwaujua? Tuwaulize, nyie kuna mji ule wa Zama kule Rasi Mkubu mwaujua? Basi tukiondoka hapo wenyewe moja kwa moja twenzetu mpaka alipokuwa nani yule mtoto wa Mkamandume wapi kule na alikuwa Haruni kule kwa bwana msikiti kule wajengewa choroko au choroko hao msikiti mnaona hapo? Waheshimiwa, huo msikiti unaojengewa choroko mnaona hapo? Basi huko kule tukume kule. Tukitoka hapo wenyewe twenzetu moja kwa moja mpaka kwa Muhammad ibn Abdurrahman maarufu Mkamandume. Kule kuna kisima chaitwa kisima wivu.
Kumbe ile safari leo sio ya utalii wa ndani.
Safari ipi? Kwa safari ya utalii wa ndani labda uwe na gario. Lakini kwa gari tutakaoipanda sie. Hiyo utakipanda hiyo. Wewe kumsema mimi sina pana pesa mbili.
Mamangu, kumbe wanawake walikuwa wanakukataa.
Mimi sasa huko. Vidole. Sasa
We mtoto koma wewe.
kajiandae Safia. Kajiandae. Ehe. Tukitoka pale wewe labda upande gario. Lakini kwa gari ya dusie utengeneze gari ya mtugu.
Ati zile toka zamani, mkulima mtu duni, ana tabu maishani. Tutazameni kisha tuyachunguzeni, mkulima naye mtu yafaa kusaminiwa. Ati jogoo linapowika kokoriko mitani, mkulima huamka we jembe lake mkononi, bila ya kutaabika hufika kwake shambani. Mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Maji safi ya mwala, njia na umeme ndani, aliyezichuma hela ni mkulima shambani. Mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Huko nako baharini.
Usiimbe sana.
Nini? Unasemaje?
Wewe maliza kuimba uje hapa ukupe habari.
Haya, nipe habari zangu. Ndio.
Na nyie wavuvi, matumbawe msiharibu.
Ndio. Wewe kibabu mbaya.
Tunataka tuambiane ukweli.
Haya, sema.
Kwa sababu matumbawe mkiharibu, mwakiharibu kisiwa. Mkikiharibu kisiwa, mwaiharibu nchi. Nyie mko tayari matumbawe muyaharibu. Huyu mbaba yuko matumbawe muyaharibu. Endaji akatakata kule shambani.
Usinichongeleshe, usinichongeleshe.
Nisikusongeleshe vipi? Waheshimiwa, huyu matumbawe ndiye aharibuye.
Usinichongeleshe, haya serikali uijue.
Naijua sana.
Usinichongeleshe.
Naijua sana.
Sema.
Nyie matumbawe ndio mwaharibu.
Uniona?
Sio kuona vipi? Leo hapo utasikia sijui wageni wenda wakitembelea, sijui wazungu wafanya hivi. Nyewe nchi yenu hamuijui. Mnaijua nchi yenu?
Najua wewe ulikuwa kumwasiliana katika Matumbawe. Najuaje kama yako kama sijatafuta?
Wewe kisiwa cha Misri wakijua?
Nishafika.
Kweli kweli.
Vile vile matumbawe pwani yasiharibiwe. Wakaka